Jinsi ya kukagua vifaa vya zege vikiwa site, yani vimeshaletwa kabisa pale, material yote yapo eneo la kazi. Inatakiwa ukaguaje sasa? Unaanza kabisa kukagua mchanga. Chukua mchanga kwenye kiganja, mchanga huo ukisha uchukua kwenye uganja, kunja kile kiganja chako kama vile unavyokunja ngumi kwa nguvu na kuminya kwa nguvu, kisha achia. Ukiwa umejikusanya bado huo mchanga bado umejikusanya, ukisha achia, ukisha kunjua, ujue huo mchanga una asili ya udongo, kwa hiyo mna tope tope, haufai kwa zege. Na kama utaachia na kujikunja kwenye kiganja, basi ujue huo mchanga hauna asili ya udongo, huo unafaa kwa zege. Pia unakuja unakagua sementi. Hakikisha sementi imetunzwa katika mazingira mazuri, kwa maana kwamba isiwe imelowana wala kupata shida yote. Pia sementi ikiwa imeganda au ina mabonge mabonge, ujue hiyo sementi itakuwa imeharibika ama imeanza kuharibika, kwa hiyo haifai kwa matumizi ya zege. Baada ya hapo, kagua maji. Kagua maji yaliyoandaliwa kwa matumizi ya zege na uhakikishe maji hayo ni masafi kwa ujumla. Hakikisha yote maji ni masafi, sija kawa yale matope sio yamechota kwenye madimbu wapi. Hakikisha hayo maji ni masafi kwa ujumla. Maji yanayoweza kunywa, yani maji unayoweza kunywa wewe hata kwenye kazi ya zege yanafaa pia kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ukiona unaweza kunywa, basi najua na wewe zege inaweza kukufaa. Halafu maliza na ukaguzi wa kokoto. Hakikisha kokoto hazitakiwi kuwa nyembamba sana, yani hilo kokoto sio nyembamba sana. Pia kokoto hazitakiwi kuwa na round laini za kutereza, zitakuwa zinatereza. Pia vile vile kokoto za mtoni hazitakiwi kwa sababu hazishikamani vizuri na mchanga na sementi. Zinatakiwa kokoto za kusagwa mawe. Hakikisha vile vile kokoto hazitakiwi kuwa laini za kuweza kumeguka meguka. Hizi tumezoea kuziita kokoto za ubuyu. Yaani kuna kokoto fulani mkiangalia vinakuwa vinakatika katika ovyo ovyo tu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ya kukagua vifaa vya zege au matirio ya zege yakiwa eneo la site, tofauti na yule mtu alienda kukagulia kule vinakopatikana. Unaweza kuvikuta vitu kipo site, basi inatakiwa ukague pale. Mfumo wa kukagua ndio huo nilio kuelekeza. Ndio huo nao kuelekeza. Kwa elimu zaidi endelea kunifuatilia kwenye YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa moja kwa moja kwa namba hizo unazoziona. Tafadhali naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.